Nataka nizungumze juu ya neno fupi linalosema tumaini linaloishi. Tumaini linaloishi. Wakati huu wa juzi hapa, Kiswahili cha siku hizi kimechanganya, kinasema juzi kati. Juzi kati. Juzi kati hapa mvua ilipokosekana hapa, kila siku watu walikuwa na tumaini linalo wayawaya, maana unaangalia anga asema labda kesho. Tumaini limefanya nini? Limepotea. Kwa nini? Kwa sababu mimea yote ile imekauka, imekatwa, imekuwa chakula cha mifugo kabisa. Hakuna kingine kilichobaki. Kwa hivyo wanasema tumaini lililopotea. Sisi tunalo tumaini linaloishi, ambaye usiku na mchana ningependa sana uwe mtu hodari na imara katika tumaini hili, ya kwamba Kristo aliyezaliwa na aliyeonekana na aliyeishi kwa miaka 30 na mitatu na akawawa, akasulubiwa, akafufuka, yu hai hata leo. Kwa sababu hiyo tumaini letu linaishi. Tutakutana na watu wengi wakiwa na tumaini ambalo haliishi. Utakutana na mtu anakuambia mtume wetu alifariki. Sasa kama mtume alifariki, huyo mtume amefariki na mifupa yake iko ardhini. Kusema ukweli, hilo tumaini haliishi. Haliishi. Wengine wanasema tuna mama wa Mungu yupo, lakini hilo tumaini haliishi kwa sababu yule ambaye wao wanamuita awasaidie katika kuwaombea, naye amekufa na mifupa yake iko katika udongo wa nchi. Ziko dini nyingi tu, nyingi zaidi ya tatu nyingi, ambazo zinaamini kwa habari ya watu wa kale walioonyesha kwamba kuna msaada kupitia ufahamu wao. Hizo dini ambazo sasa matumaini yao iko kwa hao wafu ambao wamelala katika nchi. Kuna wale wanaomba mizimu katika imani yao, wote hao wanaishi katika tumaini ambalo limepotea, bali sisi tunaishi katika tumaini linaloishi.
Amen.
Tunashirikiana maneno machache na ya muhimu sana katika siku hii ya leo ya Jumatatu ya Pasaka, na neno letu la kwanza ni katika kitabu cha Marko mlango wa 16 na mstari wa 36 na mstari wa 14. Marko 16 14 mstari wa 14 na kuendelea hadi 18, anasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa kila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Maneno haya sio maneno ya sio wosia wa marehemu. Hayo ni maneno ya mtu anayeishi. Alipofufuka hawa 11 alipowatokea, kwa sababu tayari Yuda hayupo, akawaonya, kwa nini mnakosa imani? Tumeongea mengi na ninyi, nimewaambia mengi, nimesema nanyi mengi, kwa nini mkose imani? Sasa anawatuma kama mabalozi wa tumaini linaloishi. Yesu Kristo ni tumaini linaloishi. Kama kuna mtu anamuomba Yesu ili hali ana mashaka juu ya kile anachoomba, anafanya makosa kabisa. Anaishi na moyo uliokufa mahali panapoishi. Yeye Bwana wetu yu hai. Tumaini linaloishi. Yesu Kristo ni ufufuo na uzima. Wale aliowatokea, wale aliowapeleka yeye wafanye kazi, walifanya kazi kubwa sana, kwa sababu walimwona Yesu hayuko kaburini, mifupa yake haipo kaburini. Amen.
Amen.
Nilifundisha kwenye Pasaka hii na baadhi ya vyombo vya habari walinijia nikawaambia hivi ya kwamba Yesu hakuwa na tabia ya wale Wayahudi wa kawaida, kwa sababu wale Wayahudi wa kawaida walikuwa wanachonga makaburi yao kwenye miamba. Lakini Yesu alihifadhiwa katika kaburi la Yusufu wa Arimathaya, ambapo Yesu alikaa pale muda mdogo. Maana maandiko yanasema siku ya pili akashuka kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka.
Siku ya tatu akafufuka. Yesu Kristo, hata jana mhubiri wetu alisema ushahidi ni kwamba aliwatokea watu. Ushahidi ni kwamba sanda zilibaki zikiwa hazina kitu. Kwa hiyo Yesu Kristo Bwana wetu ni tumaini linaloishi. Na lazima imani yetu imarishwe na kile tunachoamini katika neno la Mungu. Haifai kupoteza imani juu ya ukweli huu halisi, maana huu ni ukweli ambao upo unaishi. Huu ni ukweli ambao upo unaishi. Ukweli unaoishi. Luka 24. Injili ya Luka 24. Tumaini linaloishi 36 nasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni, tazameni mikono yangu, miguu yangu, ya kuwa mimi ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Amen. Kwa sababu baada ya kufa kwake mashaka ndio ilibaki, hofu ikabaki, watu wakakosa tumaini. Wengi wakasema tumaini limepotea. Mtu mwenye nguvu sana huyu, kama amepotea katika mazingira haya, ameuawa kweli, alikuwa tegemeo na sasa hayuko, sasa hii ni nini? Alafu unajua habari hizi za kufufuka ni habari za kuletewa. Wakasema, lakini wengine wanasema amefufuka, lakini wengi wakatia shaka kwa namna ya mateso na kwa namna alivyouawa na kwa namna ambavyo haijawahi kutokea mwingine katikati yao kafa siku kadhaa ama historia kafufuka. Hapana. Kwa hivyo hili likawasumbua sana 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 kwenye akili yao. Lakini Yesu anaingia, anasimama katikati yao na anawaonya, anawaambia. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Alafu akawaambia, mbona mnaogopa? Anawaambia ni mimi. Alafu anaonyesha miguu, mikono yake iliyopigwa misumari. Anasema, jameni, mimi sio msukule ambao hauna mwili. Mimi sio roho ambayo haina mwili, haina mifupa. Mimi ni Yesu. Kama nilivyozikwa, mimi ni hai. Akaonyesha mikono yake, akaonyesha mwili wake. Yesu Kristo ni tumaini linaloishi kwa kanisa lake.
Amen.
Yeye ni majibu ya maombi yale unayoomba kwa siku nyingi na maombi yatakayoombwa katika nyakati zijazo. Yeye ni ule ufufuo na uzima. Yesu Kristo amebadili maisha wengi. Hata baada ya kupaa kwake mbinguni, injili imeendelea kuhubiriwa kwa nguvu kubwa. Lakini na ujue ya kwamba hata leo viwete wanatembea, hata leo viziwi wanasikia, hata leo mabubu wanasema, hata leo wafu wanafufuliwa.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tenda miujiza, mwenye nguvu na uwezo, tumaini linaloishi. Baada ya kuondoka kwake, injili ni hii inaendelea. Baada ya kuondoka kwake, mataifa yamemgeukia, watu wameacha sanamu, ibada za ushirikina, watu wametupilia mbali, watu wamemgeukia Yesu anayeokoa. Makahaba wanamshuhudia, wachawi wanamshuhudia, walevi wanamshuhudia. Tunashuhudia maisha wengi yakibadilika. Hakuna mwingine anayeweza kufanya hivyo. Hakuna mwingine anayeweza kumgeuza mchawi au kahaba au mtu mbaya akawa mtu mwema na akahubiri habari ya mema, isipokuwa ni Mwokozi Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo Bwana wetu yu hai, anaishi na ataishi. Katika Injili hii ya Luka 24 mstari wa 13, mstari wa 13, Injili hii mstari wa 13 na hadi ule wa 33, anasema kuna watu fulani wakati Yesu amefufuka, anasema 13, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Na unajua siku hizo watu wanatembea na miguu, sio kama leo nasema masaa mawili kwa mguu, lakini sasa kwa siku za leo watu wana siku zile usafiri mkubwa wa farasi, miguu na punda alitumika pia. Sasa anasema nao waliokuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui hayo yaliyotukia humo siku hizi? Akauliza, mambo gani? Mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa Wayahudi wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtua walipokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakisema na kwamba wametokewa na malaika wakisema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Kawaambia, enyi wa Galilaya, enyi msio na ufahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutokea Musa na manabii, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu mwenyewe. Wakikaribia kile kijiji alichokuwa akienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akamega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, mstari wa 32, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufumbulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika nao na wale waliokuwa pamoja nao. Amen. Bwana asifiwe sana. Parefu kidogo, lakini naifafanua vizuri. Hawa watu wawili wametoka Yerusalemu, wanaenda kijiji cha pili kinaitwa Emau, mwendo wa masaa kama mwendo wa masaa mawili wanasema. Sasa wanatembea, lakini wako katika uchungu. Unajua tukio kubwa likitokea mjini au mahali popote linakuwa habari ya mjini. Ndio wanaongea kwa nguvu kubwa kabisa kwamba hili ni jambo la kudhalilisha, hao wametuumiza, waliofanya hivyo wameturudisha nyuma. So unajua wakati ule Magufuli alipofariki watu kila mmoja aliongea la kwake, kila mmoja. Mwingine atasema hivi, mwingine atasema hivi, wengine watasema waliohusika. Maneno ni mengi. Hawa nao walikuwa miongoni mwa wale wanaoongea kwa nguvu kubwa sana kwamba kweli kweli hata kama kuna mtu wa kuuawa, lakini sio huyu. Kwa hatua tuliofikia, amefufua wafu, ameaminiwa na watu wengi. Tena sasa unajua Israel kipindi hicho walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Kwa hivyo mawazo ya watu hayakuwa kama haya ya imani. Mawazo yao hasa ni namna gani tunaweza tukaondokana na utawala wa Kirumi, tukajitegemea, tukapandisha bendera ya Israel. Kwa hiyo ilikuwa mawazo makubwa zaidi kuliko yale ambayo leo tunahubiri. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakaongea kwa nguvu, lakini wakaongea kwa uchungu, lakini wakaongea katika hali ya kukata tamaa. Yesu akakazana kidogo, akajiunga nao, akawasikia wanaongea sana, akawauliza kama mtu asiyejua kitu, ni nini mnaongea? Kitu gani mnaongea? Mbona siwaelewi? Mambo gani haya mnaongea? Maandiko yanasema hivi, wakakunja nyuso zao, wakaambia, wewe ndio mgeni Yerusalemu. Kama wanataka kumuuliza ndio umeshuka kutoka mbinguni, kwa sababu hii katika Yerusalemu hakuna mtu ambaye hajui. Wewe peke yako ndio mgeni katika Yerusalemu, hata haya mambo makubwa hivi huyajui. Akamwambia, mambo gani?
Mambo ya mtu huyu Yesu, mtu mkuu sana, nabii mwenye nguvu na uwezo katika kuhubiri na kutenda kwake mbele za Mungu na mbele za watu. Makuhani wamemtia hatiani tu hivi hivi tu, wakapeleka kwa serikali. Hivi tunavyoongea amehukumiwa kifo na amekufa. Na unajua leo ni siku ya tatu tangu amuue. Tena sasa basi asubuhi ya leo wametuchanganya kabisa. Yesu anawasikia vizuri, wametuchanganya kabisa. Hawa watu kadha wa kadha wa kwetu wameenda huko kaburini, wanawake wanarudi wanatuambia hayupo. Sasa hiyo ni kitu gani hiyo sasa? Hayuko sasa. Alafu anatuambia tena mkuta malaika anasema amefufuka. Yesu anaendelea kuwasikiliza hao watu wawili wanaoenda Emau. Wanasema lakini pia kuna wanaume wameenda, habari ni hiyo hiyo, hakuna kitu ambacho tunakielewa. Hii ni mbaya kabisa. Wameumizwa mioyo, wameumia, tumaini limepotea. Kumbe tumaini limerejea.
Amen.
Kumbe tumaini linaishi.
Amen.
Yesu akaanza kuwaambia ya kwamba ninyi msioelewa, ninyi msiosikia, hamkujua ya kwamba Kristo alipaswa kuteswa. Anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kuwahubiria. Sasa anawaeleza maisha ya Israeli tangu Musa alipowatoa katika nchi ya Misri. Na kwa nini Musa, mbona hasemi Ibrahim? Kwa sababu Pasaka inaanzia kwa Musa, na yeye ni mwanakondoo wa Pasaka. Kwa hivyo anaeleza habari ya Musa aliyesimamia Pasaka ya Agano la Kale, ambayo ni Pasaka ya Wayahudi. Kama nilivyotangulia kusema, Pasaka iliyosherekewa katika Agano la Kale ilikuwa kumbukumbu ya historia ya wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri. Kwa hiyo ni sherehe ya uhuru wao. Haihusiki na mataifa, hawana chochote. Mataifa hatuna kitu kwenye ile Pasaka. Ile Pasaka ni ya kuchinja mwanakondoo. Hii ndio Pasaka ya mataifa. Na Yesu akawaeleza jinsi gani Kristo alipaswa kuteswa ili aingie katika utukufu wake. Akaeleza kutoka kwa Musa mpaka kwenye maisha yake, na baadaye wameendelea sasa, mtu ni mjuzi wa maandiko kuliko wao. Wanamsikiliza mtu huyo anajua maandiko kuliko wao, na wao wamekaa pale wanamwangalia, sema kweli huyu mtu. Sasa wakaona ni mtu mwema, analeta faraja, anataka kuhuisha tumaini. Na akaeleza mpaka habari ya kufufuka kwake kwamba walipaswa kuamini ya kwamba yu hai amefufuka. Lakini ndani yao mashaka bado hajaondoka, hata ingawa aliongea habari ya kufufuka. Kwa kuwa pia hawamjui kama anayeongea nao ndiye hiyo, sasa hata haikuingia. Basi kidogo sasa wao wanaingia kwenye hiyo nyumba wanayofikia. Yesu anataka kuendelea mbele, wanamwambia tafadhali, usiku mno, saa hizi unaenda wapi? Twende hapa tupumzike saa hizi, kesho uendelee na safari yako. Wamemwona mtu mwema anayejua Torati, anayejua habari ya tumaini kamili. Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaingia, maandiko yanasema walipoandaliwa chakula, Yesu akainua mkate akashukuru, akamega. Alipomega mkate, macho yao wakafumbuka, wakasema ah, jamaa. Yesu akaondoka. Wakasema sasa hii ni kitu gani? Sasa kwani mbona tumekuwa kama wafu? Maandiko yanasema je, roho zetu hazikuwa ndani yetu? Tumekuwaje kama wafu tusimwelewe na mtu ni yeye? Ah, hili ni jambo la ajabu, tumaini linaloishi. Kristo ni tumaini la kanisa kwa kila jambo, kwa kila vita, kwa kila silaha itakayofanyika juu yako, kwa kila jambo gumu unalodhani haliwezekani. Tunalo tumaini linaloishi, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa ndipo Yesu alipoondoka, wao wakaondoka usiku ule ule. Hawakuhesabu tena kama ule usiku tena kama ni kitu cha kutisha. Maandiko yanasema sidhani kama hii chakula walikula, naona jamaa waligeuza. Unajua hii ni habari njema. Kwenye habari njema hata chakula tunasahau. Kuna jambo la kufurahisha hata ufikiri tena kula. Furaha imezidi. Wakaondoka, wakarudi Yerusalemu, wakaungana na wenzao. Sasa wanaondoka piu piu hapo wanaondoka, Yesu akaingia tena hapo. Ndio hapo alipowaambia katika Luka 24:36, anapowaambia katika Luka 24 mstari ambao nilitangulia kusoma, Luka 24:36. Sasa nawaambia, sio amerudi. Sasa nawaambia, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama, alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mna mashaka? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe.
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama nilivyoniona mimi kuwa nayo. Baada ya hayo kusema hayo, akaonyesha mikono yake na miguu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo tumaini linaloishi. Haupaswi kuishi katika mashaka. Wakati wengine wanajaribu kuhubiri kwa nguvu kubwa habari za dini zao, habari za mitume, habari za yule wanayemwamini ambaye siye Kristo, wewe simama, maana wewe ni mjumbe wa yule anayeishi. Wewe ni mjumbe wa tumaini linaloishi.
Amen.
Wewe ni mjumbe wa Kristo wa Mungu. Wewe ni mjumbe wa agano lililo hai. Wewe ni mjumbe wa yule aliyeishi. Wewe ni balozi wa Mungu mwenyewe. Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo yu hai hata leo. Kama alivyokuokoa, alivyoniokoa, ataendelea kuokoa mpaka siku atakapokuja kuchukua kanisa. Atabadili maisha. Hata ingawa ulimwengu unayumba, hata ingawa imani itatikiswa, hata ingawa imani ya watu itapoa, lakini wa Pentekoste, kanisa la Bwana litakuwa la tofauti.
Amen.
Ni pale ambapo uzembe utatokea, lakini pale injili inapohubiriwa katika haki na utakatifu unasimamiwa, kanisa litatofautiana na huo ulimwengu wa maswali. Maana tabia ya watu wa Mungu ina kiasi. Hata kama watakuwa na udhaifu, hata kama watapungukiwa, lakini wana kiasi, wana hofu ya Mungu, watatembea na Mungu, wanajua siku moja watakwenda mbinguni. Unajua alipoondoka mbele yao alisema naenda kuandalia makao. Ni nani anaweza akasema hivyo? Ni yeye aliye hai milele na milele. Yesu Kristo ni tumaini linaloishi, ushuhuda wa kweli wa kufufuka kwake. Amewatokea wanafunzi. Paulo anatushuhudia ya kwamba hata yeye ni mmoja wa wale ambao Yesu aliwatokea katika Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 6. Mstari wa 6. Paulo anazungumza habari ya kufa kwake, kufufuka kwake, anasema, hebu nianze mstari wa 3. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo ya kuwa niliyepokea mimi mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara, na baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengine wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume. Na wa mwisho, mstari wa 8, na wa mwisho wa watu wote aliyetokea ni mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si wakati wake. Amen. Paulo anashuhudia ya kwamba na yeye Bwana alimtokea. Ingawa Paulo aliokoka wakati Yesu amepanda mbinguni, lakini wale aliotokea katika mwili zaidi ya watu 500. Na unajua Yesu aliondoka mbele ya mashahidi 120. Aliondoka mbele ya watu. Tumaini hili ni kamilifu. Tumaini letu linaishi. Napenda niseme hivi ya kwamba ulimwengu uelewe ya kwamba Kristo ni tumaini linaloishi. Kristo ni zaidi ya kanuni na miongozo ya dini ambayo imeasisiwa, lakini hapana uzima ndani yake. Wote ambao wana dini zao wanaziishi hata kama ni za Kikristo, lakini kama hawajaokoka, hawajampokea Yesu, bado wataendelea kunywa pombe, bado wataendelea kuwa na vimada, bado wataendelea kwenda kwa waganga, bado watafanya kila kinachochukiza, bado watakuwa kinyume cha Mungu wa kweli, kwa kuwa nguvu ya kuacha hiyo hawana. Bali wale waliompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wamefanyika watoto wa Mungu. Hao watashuhudia kazi zake, kwa kuwa yeye yu hai. Uhai wake kwetu leo unadhihirika katika maajabu yake, ya kwamba amebadili tabia yetu, nasi twashuhudia ya kwamba Kristo ametufanyia haya na haya na haya. Ulimwengu hauwezi, dini haiwezi, wakuu wa dini hawawezi. Fikiria mpaka watu wanafika mahali na kuambia pombe haikukatazwa, pombe unywe lakini usilewe, pombe haikukatazwa. Alafu wanakuambia sigara, hayo ni mambo ya mwili. Kuna vitu watu wanajaribu kuvitetea Kwa sababu hawana uwezo wa kuviacha. Bali katika Kristo anayeishi sisi tuwaacha hivi na tuwaweza kuacha na kuishi bila kutumia hivyo. Twaishi ukiwa mume wa mke mmoja, ukiwa mke wa mume mmoja, ukiwa mume wa mke mmoja, ni kwa sababu Kristo anamiliki maisha yetu. Huyo yu hai, maana kazi zake zinaishi. Amepaa mbinguni, yu pamoja nasi, anasikia tunaombea wagonjwa wanafunguliwa. Yesu Kristo yu hai, ni mwana wa Mungu, yeye anaishi na utangazia ulimwengu. Wasitumainie vitu visivyoishi, waache. Dini haziishi. Dini hazina uwezo wa kuwazuia watu kutokunywa pombe, hazina uwezo wa kuwapambana watu na nguvu za wachawi. Lazima wategemee hirizi, lazima hawawezi kutosheka na mwanamke mmoja, lazima wawe na vimada, lazima waishi kwa kutegemea waganga, lazima wanywe pombe. Lakini dini bado ziko na zinahubiri, hazina mageuzi ya kweli. Yeye aliyeishi anaishi, yeye ameleta mageuzi ya kweli, yeye amebadili maisha yetu. Tunajivuna kuishi na anayeishi, tunajivuna kuwa rafiki wa yule aliye hai, tumaini linaloishi, Kristo wa Mungu anayeishi. Kama kuna jambo la kujivunia ni yule anayetupa kushinda, huyu ambaye aliwatokea watu zaidi ya 500 akiwashuhudia maajabu yake, alipaa mbinguni. Sio hao walionyamaza katika ardhi, sio hao walionyamaza katika ardhi ambao watu wanasema siku moja sijui roho zao. Mbona elimu hizi ni nyingi hata hazitoshi, kila wanapojaribu kufafanua wanakwama. Sisi tunaeleza kirahisi, kwa sababu unajua kumshuhudia anayeishi ni rahisi. Unamshuhudia, unasema Mbaraka huyu hapa, si umemaliza. Hauhitaji kusema alipita hivi, alikuwa na ota moto pale, sijui akaondoka na babu moja, sijui akamalizia safari na bibi mwingine. Hatuhitaji hivyo. Tunamshuhudia anayeishi, tunasema ni huyu hapa, tunasema ni huyu hapa, tunasema ni huyu anayeokoa, ni huyu anayebadilisha maisha ya watu, ni huyu aliyenibadilisha. Jina lake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Twamshuhudia anayeishi, tumaini la milele, tumaini linaloishi. Pasaka hii ya kufa na kufufuka kwake, kila mmoja aelewe kama hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atakuwa mtu wa kusimuliwa, atasimuliwa sana. Ikifika Krismasi, wengine watapata daraja la kidini, lakini hakuna kinachobadilika. Boyfriend yuko pale, girlfriend yuko pale, pombe iko pale, uchawi uko pale, shirikina uko pale, unafiki uko pale, kila kitu kiko pale. Maana wamepokea dini, hawakumpokea yeye anayeishi, aliye na mamlaka ya uzima. Sisi twanena habari ya yule anayeishi, aliye na mamlaka ya uzima. Hatutaki kuwachosha watu na habari ya dini ambazo hazina mageuzi, habari ya watu ambao mifupa yao katika udongo. Sisi twanena habari ya Yesu Kristo aliyefufuka, Yesu Kristo anayeishi. Sisi twafurahi kwa ajili ya kuishi kwake. Ulimwengu utambue hilo. Na ulimwengu ukimpokea Yesu Kristo anayeishi, ulimwengu una heshima. Watu walioishi hawawezi kutuhumiwa ushoga. Watu wanaoishi hawawezi kutuhumiwa usagaji. Watu wanaoishi na Kristo, waliookoka, tunasema wanaishi pamoja na Mungu katika neema, hawawezi kushuhudia haya. Ni mashujaa, wanayachukia hayo, wanayachukia hayo, wanayadharau hayo, wana nguvu ya kuyakemea hayo. Na ndio maana tutapima, utapinga usiku na mchana mataifa ya magharibi kwamba upuuzi ambao wameshiba, shetani amewashibisha upuuzi wa kipuuzi wa kukosa kiasi na kufanya vitu vya kipuuzi. Kama akili zao zimekataliwa kila tendo jema, akili zetu zina Mungu anaishi. Kama mioyo yao imeshiba uchafu, sisi twalishwa neno takatifu. Kama chakula chao ni uchafu na sinema na ngono na uchafu, Vitu ambavyo Mungu amevijengea heshima na siri, tunawaambia sisi tuna Mungu anaishi. Njia zetu ni takatifu na Mungu wetu ni mtakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kwa kuwa yeye aliyewaita ninyi ni mtakatifu. Yeye yu hai, anatupa uwezo wa kudharau na kupuuza. Neno la Bwana litaendelea. Amen. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati huu wa muhimu ambao tumekusanyika pamoja kwa ajili ya neno lako. Bariki wote ambao wameshiriki ibada hii, wakitoka hapa wawe na nguvu ya imani katika Mungu, tusipungukiwe na kitu kwa kila jambo ambalo tumekutegemea, bali kanisa liendelee kukua na kustawi katika neema. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki sana na neno la Bwana litaendelea.